Yuko chini.
Yeah, of course Pacome ameanza season hii akiwa yuko down, si ndio? Na unajua wakati msimu unaanza tulikuwa tunapanga kikosi cha Yanga, tulikuwa hasa tunaitafuta nafasi ya ya Chama Clatous kwa torch kwenye kikosi cha kwanza, si ndio?
Chama. Sahihi.
Yes, lakini msimu umeanza kwa tofauti. Tumeona kwamba Chama ndo anapata dakika nyingi zaidi kulikoni Pacome Zouzoua.
Pacome.
Kwa hiyo ameanza chini, nafasi yake sio regular. Kuna sababu tofauti tofauti ambazo huwa tumekuwa tukizisikia zinazungumzwa kwamba kuna issue ya injury imezungumzwa muda mrefu kwamba alikuwa na injury ambayo haja recover. Yes, lakini kuna issue pia inazungumzwa kwa sababu pia unajua Pacome ameingia kwenye mwaka wake wa mwisho Young Africans, kwa maana mwezi Januari Pacome atakuwa amebakiza miezi 6 kwenye mkataba wake, umeelewa?
Sawa.
Kwa hiyo sasa hiyo inakuja tofauti kwamba tungetegemea wakati huu akielekea kwenye miezi yake 6 ya mwisho ndani ya Yanga labda ndo auwashe moto ili kuweza
Kuongeza mkataba, kuongezewa, kushawishi kuongezewa mkataba mpya ambao umeboreshwa zaidi.
kushawishi, yes, ambao umeboreshwa zaidi, lakini matokeo yake imekuwa ni tofauti. So, umeelewa? Kwa hiyo ameanza bit down na hana nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africa, lakini kusema hilo kwamba anaanzia kwenye mechi ya dabi, mimi namkubalia kwa sababu nimezungumza kwa mfano juzi, nimezungumza ishu ya fatigue ambayo au uchovu ambao unaweza kuwakuta wachezaji wa Yanga kuelekea kwenye mechi ya dabi. Nimezungumza kuhusiana na kilomita 53,000 ambazo jumla wachezaji wa Yanga watasafiri kabla ya mechi ya dabi. Kwa hiyo Pacome yeye hajasafiri kwa maana hajaitwa timu ya taifa
Ya Ivory Coast.
ya Cote d'Ivoire, si ndio? Kwa hiyo yuko hapa. Wenzake ambao wanapambana nao namba, Chama amesafiri, Stephane Aziz Ki amesafiri, si umeelewa? Kwa hiyo inawezekana mwalimu katika mipango yake anaweza kuamua kuanza na mtu ambaye amepumzika zaidi, Pacome ambaye amepumzika zaidi, si ndio? Na pengine akaenda kuipa Yanga nafasi ya performance nzuri kwenye hiyo mechi ya tarehe 19.
Swali la kiuzushi lakini lina msingi ndani yake. Chama ni bora kuliko Pacome?
Yes, as it is now, kwa sasa tunavyozungumza, Chama anaonekana anafanya vizuri kuliko Pacome.
Maana kuna kipindi pia Chama hakujumuishwa kwenye kikosi chake cha timu ya Zambia, watu wakaanza kuhoji, na kuna kipindi ambacho pia Pacome alijumuishwa katika kikosi chake cha timu ya Ivory Coast.
Au tuende na Pacome.
Popote pale, mradi haibadilishi maana, tunaweza tukatoka nayo hiyo.
Nafikiri tuende na Pacome.
Kwa hiyo sasa hivi mambo yameonekana kuwa tofauti.
Yeah.
Pacome amebaki hapa hapa, Chama ameenda kwenye timu yake ya taifa.
Yeah, wamebadilishana nafasi.
Amebadilishana nafasi. Kwa hiyo kwa kipindi hiko Pacome alikuwa bora kuliko Chama, lakini as it is Chama ni bora kuliko Pacome.
Yeah. Yeah.
Sawa, taarifa nyingine hapa nasema Yao aweka siri mezani. Yao anazungumza kwamba kitu ambacho kinamfanya yeye kuendelea kupata namba ndani ya kikosi cha Young Africans ni ubora aliyokuwa nao. Unajua ni kitu kizuri sana mtu kujikubali.
Anasema
Kitu ambacho kinamfanya yeye kuendelea kupata nafasi ndani ya kikosi cha Young Africans chini ya kocha Miguel Gamondi ni ubora aliyokuwa nao.
jeshi kwasi yao Attohoula.
Yeye ni bora. Ni kitu kizuri sana kujiproud.
Sasa unajua kwa ushindani ambao uko Yanga, kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Gamondi sio rahisi, si ndio? Competition iko juu sana. So kama unapata nafasi ya kwanza kwenye nafasi ya kwanza week in week out, manake lazima uwe
Kiwango bora kabisa.
kwenye kiwango bora.
Na kweli kwamba ana kiwango bora kuliko wale wengine ambao wanacheza katika nafasi yake.
Nani ambaye anacheza nafasi yake ni Shomari Kibwana, sio? Kwa hiyo bila ubishi.
Hivyo siku ile alikipiga nafasi gani ile Nkane? Alipiga fullback ya kulia.
Alipiga fullback ya kulia. Yeah.
Mziwanda wa Young Africans last born. Sawa, taarifa nyingine inasema Oktoba 19 shilingi imesimama, na hapo wanazungumzia michezo 20 ambayo wamekutana Young Africans na Simba tangu mwaka 1965. Michezo 20 ambayo imepigwa mwezi Oktoba.
Hapo sawa. Nitaka niwatolee jambia Mwanaspoti.
Basi lihifadhi
Yaani tangu 65 mechi 20 peke yake.
mwezi Oktoba michezo 20, Simba kashinda 6, Yanga ameshinda 6, iliyobaki kumetoka sare.
Mwezi Oktoba. Okay.
Kwa hiyo ndio maana nasema shilingi imesimama.
Kwa hiyo shilingi inasimama.
Lakini katika michezo 9 ambayo wamecheza siku ya Jumamosi katika mwezi Oktoba, Young Africans ameshinda michezo 3, mnyama Simba ameshinda michezo 2, iliyobaki ni sare, kwa maana sare 4.
Tofauti ya mechi moja sio?
Tofauti ya mechi moja.
Ya ushindi.
Yes.
Zingine zote shilingi imesimama.
Shilingi imesimama. Tunaiona hiyo likienda kutokea Oktoba 19, mwendelezo, rekodi ikiendelea kusimama.
Pazito hapo. Kwa maana ya Yanga kuendeleza ushindi au
Kwa Yanga kuendeleza ushindi, lakini pia
Simba?
kwa Simba pia kwa Simba kukuja kurekebisha makosa na kutai na Yanga, maana mechi pia inachezwa siku ya Jumamosi.
Make Simba kushinda
Simba kushinda, Yanga kushinda na kuendelea kuwa mbele ya mnyama, au mnyama kushinda na kutai na Yanga
mwezi Oktoba Jumamosi.
Jumamosi.
Ile dala ilikuwa Novemba, sio?
Nadhani ilikuwa Novemba.
Dala ilikuwa Novemba 5 ile.
Yes, wanazungumza
Tarehe 5 mwezi wa 11 zikaingia 5.
sawa, inazungumzwa hamsa, inazungumzwa siku ya Jumamosi.
Ile 2-1 ilikuwa siku gani?
Sikumbuki mzee wa Jambia.
Okay.
Tudili na Oktoba.
Anyway, mimi binafsi nategemea mechi ambayo ni ngumu. Kwa hiyo sitashangaa kama shilingi ikisimama kama ambavyo Mwanaspoti wamesema. Kwa sababu nategemea Simba ambayo itakuwa much improved kuliko ni Simba ambayo tumeona kwenye mechi tatu ambazo zimepita. Yes. Simba kashafungwa mechi tatu mfululizo.
Ndio.
Yes, amefungwa double msimu uliopita, lakini amefungwa kwenye mechi ya Ngao. Si ndio? Lakini binafsi nategemea Simba wanaweza kuondoka na chochote kitu kwenye hii mechi.
Wataondoka na chochote kitu.
Yeah.
Sawa, kwa hiyo inawezekana rekodi ikawa kwa upande wao, shilingi ikasimama.
Shilingi ikasimama kama ambavyo Mwanaspoti wamesema.
Magoli 16 yamefungwa, mnyama 8, mwananchi 8. Shilingi imesimama.
Muona balaa hilo?
Hatari sana.
Shilingi itasimama.
Shilingi itasimama. Taarifa nyingine hapa ameandika kwa namna yoyote ile Taifa Stars inahitaji ushindi hii leo katika nafasi ya pili ambayo wako nayo hivi sasa katika kundi H ambayo inaongozwa na DR Congo yenye pointi 9, Tanzania nafasi ya pili na pointi 3, Guinea nafasi ya tatu na pointi 3, wakati Ethiopia katika nafasi ya 4 na pointi 1. Hakuna chochote ambacho sisi wa Tanzania tunahitaji, hakuna chochote ambacho Taifa Stars inahitaji ili kufufua matumaini yao na kujiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu AFCON 2025 zaidi ya ushindi. Kushinda ndio kitu ambacho kinatakiwa kuyaweka sawa, yani kuendelea kujiweka katika nafasi nzuri.
Hivi ni kufufua au ni kuyaweka samaki? Maana kwa mfano Nyazifu amekufa, hajafa.
Yes, kujiweka nafasi nzuri.
Kujiweka kwenye nafasi nzuri zaidi, si ndio? Ya kuqualify mapema pasipokuwa na pressure. Kwa sababu kama tunashinda leo, maanake tofauti ya pointi 2. Sisi tuna 7, DR watakuwa na 9.
Wana 9, yes.
Tunaenda kwenye mechi mbili za mwisho. Si umeelewa? Kwa hiyo nafikiri ushindi unatuweka kwenye mazingira hayo. Tofauti na hapo nafikiri mazingira yatakuwa ni magumu zaidi. Sasa hiyo tofauti na hapo hatutaki kuiombea, si ndio? Lakini this is football, kama ikitokea manake tunajiweka kwenye wakati mgumu zaidi, na hasa kama Guinea atashinda pia mechi ya marudiano na Ethiopia, kwa sababu nakumbuka mechi ile ya kwanza wameshinda bao 4-1. Kuna mtu mmoja anaitwa Serhou Guirassy,
Hakuwepo kwenye mechi yetu yule jamaa, hatari sana, na tunashukuru kwamba hakuwepo.
mechi yetu ile alikosekana, na hata angekuwepo Ibra na Jobu pale.
Amepiga hat-trick huyu.
Sasa kwani sisi ni Ethiopia?
Sawa, lakini Ethiopia hawa ambao wamepigana sisi tulitokana nao suluhu hapo.
Suluhu, lakini so kufungwa hat-trick.
Sawa.
Hapo umezungumza vitu viwili tofauti.
Ndio.
Sisi tumetoka suluhu, lakini kuna mwanaume kapiga hat-trick kule,
Amepigwa 4.
si ndio? Wamechukua 4 wale, umeelewa?
Ndio. Ndio maana nakwambia, yani huwezi kumdharau moja kwa moja.
Kwa hiyo hata kama angekuwepo Dick Lusajo Zimbwe, Baka, ah, huo ukuta Huo ukuta hatari kabisa huo.
Wangedili naye. Sawa, kwa uchache tuangalie namna gani ambavyo pengine kocha Hemed Morocco anapaswa kuingia katika huu mchezo kwa kuangalia kile ambacho alikifanya katika mchezo uliopita.
Ya, tunapaswa ku performance yetu inapaswa kuimprove sana. Mechi iliyopita zero shot on target. Manake kabisa hilo ndio eneo la kwanza tunapaswa kuimprove.
Eneo la ushambuliaji.
Huwezi, yes, huwezi kufunga goli kama huja shoot on target, si ndio? Hujapata shot on target. Kwa hiyo lazima kwanza tujitahidi tushuti sana, si ndio? Tujiweke kwenye mazingira mazuri ya kupata bao, lakini pia tulikuwa na zero nafasi kubwa ambazo zimetengenezwa kwenye mechi, nao tulikuwa na zero Big chance created, nao tulikuwa na zero, so umeelewa?
Chance created. Big chance created.
Kwa hiyo maanake ni overall eneo letu la kushambulia tulikuwa na changamoto kwenye mechi iliyopita, si ndio? Tupunguze uchoyo, nafasi ambayo tunaona sisi hatuna nafasi nzuri ya kufunga kulikoni mwenzetu, tupasie, kwa sababu mwisho wa siku sio fahari ya mtu mmoja. Yaani kama mimi nikifunga, wewe Fatma ukifunga, ni fahari ya nchi wote kwa pamoja. So tunapaswa kuimprove kwenye eneo hilo.
Sawa.
Nimeona pia decision making yetu kwa baadhi ya wachezaji imekuwa ni changamoto, si ndio?
Poa. Yaani hawana maamuzi ya haraka moja kwa moja na sahihi.
Maamuzi haraka na sahihi, si ndio? Ya, unakuta sehemu ambayo unapaswa kutoa pasi moja, wewe unakaa mno na mali, unakimbia nao umbali mrefu, huna uwezo wa kukaa na mpira na kudribble eneo kubwa. Kwa hiyo mchezaji lazima ujue mimi ubora wangu uko eneo lipi. Kwa hiyo tunapaswa kuona kabisa hayo ni maeneo ambayo tunapaswa kuimprove kwenye mechi ya leo, kama tunapaswa kustand a chance, kwa sababu unajua Fatuma, tusijiongope, bado DR ni timu kubwa.